Emmanuel Shija hapa, sijui tunaelewana. 9 Disemba 2022 tutakuwa tukikiwasha pale Ifakara kwa ajili ya mbio ya Ifakara Charity Run, kwa ajili ya kuchangia watoto waliokuwepo katika mazingira magumu. Mimi nitakuwepo karibu na wewe pia, ili tuweze kuchangia hawa watoto. Bobu, sijui unanielewa. Karibu sana sana. Muda umefika sasa, mrakoze chani chani. Ninaitwa Adamu Machinya, nitakuwepo tarehe 9 Disemba 2022 nikiungana na Ifakara Charity Run kwa ajili ya kuchangia watoto ambao wako kwenye mazingira magumu. Karibu na wewe uweze kuchangia, tukimbie siku hiyo ili watoto wao wana maisha mazuri. Sasa tata, asante. Mrakoze chani chani, na wakaribisha sana tata, asante. Hello wadau, mambo vipi? Kwa majina naitwa Albert Mgimwa, Regional Sales Manager mkoa wa Ifakara. Nitakuwepo tarehe 9 Disemba 2022 katika Ifakara Runners Charity Run. Lengo ni kuchangia watoto walio kwenye mazingira magumu. Karibu, nikukaribishe ushiriki pamoja nasi. Sisi kama MySol wadhamini tutakuwepo. Kumbuka MySol inaangaza maisha yako.
Habari, naitwa Dativa Tem, ni mkurugenzi mtendaji wa Dameta Investment. Nitakuwepo kwenye Ifakara Charity Run tarehe 9 mwezi wa 12. Karibu tukimbie, tuchangishe pesa kwa ajili ya kuwasaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Tumalize mwaka kwa baraka, tuanze mwaka mwingine kwa baraka. Karibuni sana.
Zenu naitwa Feti ambaye ndiye mmiliki wa Lilafishi Sports Bar, linapatikana Ifakara mjini. Mimi nitashiriki na ni mmoja ya wasamini wa Ifakara Runners Charity Run, mbio itakayofanyika mnamo tarehe 9 Disemba 2022, itakuwa ni siku la Ijumaa.
Naitwa Justin Ng'ambila. Sasa mimi ndiye mwenyekiti wa hili Ifakara Runners na kukaribisha siku ya tarehe 9 mwezi wa 12, hapo ambapo tutakuwa na ile charity run yetu. Karibu wewe, karibu wote tuweze kuwachangia watoto waliopo kwenye mazingira magumu. Mimi kama mwenyekiti na jopo letu la wataalamu Lyakulwa nitakuwepo tarehe 20, hapana, wota lyakulwa nitakuwepo tarehe 9 Disemba 2022 kushiriki Ifakara Runners Charity Run. Tutakuwepo hapo, lengo ni kuchangia watoto wanaotoka kwenye mazingira magumu ili waweze kuona mwanga. Karibu wewe, mkaribishe jirani yako, sote tuweze kushiriki. Karibu sana, asanteni.
Asante, naitwa Hilda, ni mshiriki na nitashiriki katika Ifakara Run Charity. Kama rafiki, ndugu, jamaa wetu wa karibu, tunapenda kukualika katika charity yetu hii ambayo imelenga zaidi kuwasaidia watu wasiojiweza. Tunakukaribisha, tunawakaribisha muweze wote kushiriki. Asanteni sana.
Mimi sasa Matunda Matunda kutokea Dar es Salaam kuja kushiriki Ifakara Runners Charity mbio pale kwa tarehe 9 Disemba 2022. Ushiriki mkubwa sana katika kuweza saidia watoto ambayo iko kwenye mazingira gumu. Shiriki wewe, shiriki mimi, na pale kuja kupata hata pepeta kidogo nikala. Kwa hiyo karibu sana mimi.
Naitwa Flora, ni mshiriki na nitashiriki katika Ifakara Run Charity ambayo ina lengo la kusaidia watoto wasiojiweza na ambao wapo katika mazingira magumu. Tunakuomba ushiriki au mshiriki ili kuweza kufanikisha lengo hili, kuwasaidia watu wote ambao hawana uwezo wa kujikimu na kujisaidia wenyewe. Karibuni sana.
Ninaitwa MC Mwalimu,
Nitashiriki tarehe 9 Disemba 2022 katika hili tukio la Ifakara Runners Charity. Usipange kukosa. Kwa majina naitwa Leila. Nitakuwepo tarehe 9 Disemba, siku ya uhuru, lakini tukiwa tukifanya jambo letu lile la Ifakara Runners Charity Run kwa ajili ya kuwakomboa watoto waliopo kwenye mazingira magumu. Usipange kukosa. Asante, nitakuwepo. Asante. Towini, nitakuwepo tarehe 9 Disemba 2022 katika tukio waliloandaa Ifakara Runners. Kwa jina linaenda Ifakara Runners Charity Run kwa ajili ya kuchangia watoto waliopo kwenye mazingira.
Aje Chali, naitwa Izo, wengi kunipenda kuniita Isaki. Nitakuwepo katika tukio la Ifakara Charity Run ambalo litafanyika pale tarehe 9 Disemba 2022 kwa ajili ya kuwaokoa au kuchangia watoto walio kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo nitakuwepo hapo, usipange kukosa. Tarehe 9 Disemba 20. Wadiga mzee wa Kigambonino, nitakuwepo tarehe 20, hapana sio 29, nitakuwepo tarehe 9 Disemba 2022 kwenye tukio la Ifakara Charity Run kwa ajili ya kukimbia na kuchangia watoto walio kwenye mazingira magumu. Usipange kukosa, karibu sana.
Asante, naitwa Mdemu, nitakuwepo tarehe 9 Disemba 2022 kwenye tukio la Ifakara Charity Run kwa ajili ya kuwaokoa watoto au kusaidia watoto waliokuwepo kwenye mazingira magumu. Asante, usipange kukosa. Karibu.